Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Ni kakangu wa Kigoma na anabisha ni vile vile anavyofanya, mimi naona poa tu askari wangu.
Bwana.
Yani natamani hata siku moja yani buba. Yani mshike hata mkono hivi.
Kijana kutoka Tandale.
Sio kijana kwanza kutoka Tandale, kijana kutoka Kigoma. Yani hiyo Tandale imekuja kwa niaba ya Kama kawaida, kama kawaida.
Tandale kwa bibi yake pale.
Yani Simba ni chapa, yani Simba hakuna mtu ambaye anaweza kushika shati. Yeye ni baba tu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yani Diamond atakuwa ni Diamond tu. Diamond anafanya vitu vizuri. Yeye mimi nampa sauti sana askari wangu. Yani kwanza mimi anayemchukia Diamond. Yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu yani Diamond tu kwa sababu alialso maisha. Diamond alifanya vitu amefanya vitu vingi. Diamond kasaidia watu wengi. Na yeye hata kama kwamba amefanya vitu vingi, kwanza asaidii kulipwa na mwanadamu, yeye ana fadhila zake atazikuta kwa Mungu. Mimi namwambia kakaangu hayo.
Mtoto wa Mzee Nyange sasa hivi anatisha.
Kama kawaida.
Nampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava huyu mtoto wa Mzee Nyange?
Yani sikiliza nikwambie. Mimi ni mwanadamu kama yeye anavyoishi. Mimi siwezi kusema kwamba ninampa nafasi ngapi. Yeye nafasi azisubiri kwa Mungu kwa sababu yeye ndo anajua mwisho wetu. Mimi naweza kusema nampa nafasi 1000, naweza kusema nampa nafasi hata 200, lakini hatuwezi kujua ya saa 7 au saa 8. Hivyo hivyo.
Tanzania kuna wasanii watatu ambao wanafanya vizuri kwenye game. Tunaye Harmonize, tunaye Alikiba, tunaye Diamond Platnumz. Niambie msanii namba moja ama mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava unampa nani?
Oa, mimi sitaki kusema sana. Oa, hakuna kama Mondi. Hakuna kama Simba.
Wewe Mondi unampa nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Yani asilimia 100% kwa sababu mimi nachoona, mimi siangalie. Sikiliza, mimi naangalia mtu anavyofikisha ujumbe kwa Watanzania, mtu anavyowaenda Watanzania, mtu anavyoweza kulimiliki stage, mtu anavyoweza yani kutunga na kitu Watanzania wakakikubali. Yani kwa mimi brother sina mambo mengi. Yani Chibu atakuwa Chibu tu. Simba atakuwa mnyama siku zote.
Watu wamesema kwamba labda ndo ana mpango wa kutoa ngoma siku za karibuni. Kwa hiyo kama ni kiki hivi kuna ngoma inakuja. Wewe unaonaje?
Sikia, yani Diamond akiamua kutoa ngoma, yani bandi bandika bando bandua. Yani si kwamba eti labda ndo anataka kutoa ngoma mpya. Yani akitaka, yani kwamba usiku mzima anatoa ngoma. Yani kile ndo kisima cha muziki askari wangu. Yani kwanza unamsema Diamond, mimi naona makuku tu. Yani Chibu sikia, yani Kigoma ndo vipaji vilivyotoka na ndipo vilivyozaliwa. Yani mnyama Simba. Yani kwanza blaza, mimi kwanza nashukuru kukutana na wewe pande hizi za Kariakoo. Nashukuru sana. Na kusikia promo. Na kwanza angekuwa ni msanii mwingine wala mimi nisingesimama hapa, lakini kwa sababu ni Simba, yani Simba atabaki kukua Simba. Kuna methali moja anasema hivi, ukimwona yani Simba mzee katoka bush, basi ashapishana mishale mingi. Simba mnyama.
Maneno mengi yamekuwa yakirushwa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba ni msanii pekee ambaye anajiinua, ni msanii pekee ambaye ameloga wasanii wenzake wale wa zamani wanashindwa kuendelea kwenye game. Wewe ukiangalia unaonaje? Ni kweli Mondi ameloga wasanii wa zamani wameshindwa kuendelea kwenye game?
Sikiliza, hao ni maneno ya mkosaji. Unajua mtu akishindwa asemi nimeshindwa. Yani Diamond hawezi yani kuziwia wasanii wenzake wasiendelee, bali ni roho zao ambazo hazitaki wengine kuendelea. Mungu ndo anainua vipaji vya watu. Diamond anasababishwa na Mwenyezi Mungu ili ainue vipaji vya watu, na si yeye kuweza kubisha watu wasiinue vipaji. Hayo ni maneno ya wakosaji blaza. Simba tabaki kuwa Simba. Chibu ni Chibu tu.
Dangote.
Yani askari wangu, yani tamani ndo watokee sasa hivi. So unajua?
Sawa sawa. Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Yani watu, yani si unajua kuna mtu ya, mimi mwenyewe Maskat, si ndio? Ninaweza sasa hivi nikadondoka mbele za watu. Kuna wengine hawezi kusema pressure, kuna wengine hawezi kusema nini, wengine watu watasema ukimwi. Sisi tushazoea. Au sio? Mimi maneno, yani kwanza mimi namwambia Simba hivi, hao ni maneno ya watoto wadogo, au sio? Hayamzuie kubadilisha labda ujenzi. Yeye amwamini Mungu na afanye kazi, Mungu ndo anatoa riziki.
Kuna jamaa anaitwa Mwijaku. Mwijaku ni mtu na ambaye anapinga sana, anamsema vibaya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna jamaa anaitwa H Baba. H Baba ni miongoni mwa wasanii ambao wanapinga sana mafanikio ya Diamond Platnumz. Inakuwaje hii mafanikio ya Mondi yanapingwa kiasi hiki?
Yeye mimi nakujibu kifalsafa. Si unaona hivi vidole? Hivi vidole havilingani na ndo roho za wanadamu asipendane na ziwezi kulingana. Simba tabaki kuwa Simba tu. Hata leo wewe ukifanya vizuri, yani kuna wengine ambao walikuwa wanakutazama jana au wamekutazama leo, hawatakupa support kama watakavyokupa watu wengine. Blaze, Simba ni Simba tu. Simba anaweza, yule ni mnyama, kwa sababu wewe mwenyewe angalia industry ya sanaa alivyoanza. Mondi alianza chini, Mondi aliutafuta mziki, yani kwa asilimia kubwa Mondi alitafuta mziki kwa uchungu. Leo kafanikiwa, watu wanaongea maneno, yani hizi ni snitch tu, yani propaganda za mitaani. Mondi ni Simba blaza, ile ni timu kubwa. Ushaona baba, yani mtoto anaweza kumshinda baba. Mtoto anaweza kumshinda baba.
Hapo naingia kwa Konde Boy, au sio?
Yule bwana mimi siwezi kusema kwamba anatafuta kiki. Kama kiki yule ashatafuta kitambo. Sema sasa hivi tu anafanya kama kufanya yani. Lakini kusema kwamba anazungumza kwamba kutafuta kiki, mimi naona sio.
Mondi atafuta kiki kweli hapa?
Hapo atafuti kiki.
Harakati za Diamond Platnumz kwenye utoaji wa ngoma, kolabo zimekuwa nyingi sana. Wale wasanii wa zamani wanapokuwa wanaona kasi ya Diamond Platnumz ni kubwa sana, wanakuwa wanatafakari vipi?
Kwamba sijakuelewa.
Kasi ya Diamond imekuwa kubwa sana. Kasi ya Diamond imekuwa kubwa sana kwenye game. Wasanii wa zamani wanapata picha gani?
Wasanii wa zamani kwanza inabidi wafuate mwelekeo, wamfuate yeye kwa sababu hata wa zamani walikuwa wanafanya vizuri, sema si unajua mziki unaenda na kushuka, unapanda na kushuka. Kwa hiyo sasa yeye sasa zamu yake. Na wapo ambao wa kitambo ambao walikuwa wanafanya vizuri.
Sasa hivi ni wakati wa Mondi.
Sasa hivi wakati wa Mondi.
Mondi ana nini Mondi?
Mondi bwana anafanya kitu kizuri blaza. Mondi anafanya kitu kizuri, hata mwenyewe unaona anachokifanya.
Mtoto mzee Nyange.
Huyo mtoto wa mzee Nyange huyo ana hatari blaza.
Anavuruga kweli kweli game ya muziki.
Pote anavuruga kokote kule.
Unaweza kuniambia msanii namba moja, msanii namba moja au mwanamuziki namba moja Tanzania ni nani?
Mwanamuziki namba moja Tanzania naweza nikasema Mondi.
Mondi.
Mondi bwana.
Sio Alikiba.
Alikiba sijui, lakini mimi nayemjua mimi Mondi.
Mondi namba moja.
Mondi namba moja.
Sio Alikiba ndio alianza kwenye game alafu baadaye akafuata Diamond.
Blaza kwanza sio tatizo, kuna viwango blaza. Kuna viwango ndio vimefanya ambavyo awe namba moja.
Kwa hiyo Mondi tumwachie namba moja kwenye game ya muziki.
Yule namba moja kwenye game ya muziki.
Bwana jina nani mzee?
Mimi naitwa Shafi Bakari.
Shafi. One love mzee.
Yep. Sana.
Sawa, hii inaitwa PTV Tanzania. Smartphone unayo?
Smartphone ninayo blaza.
Aha, hii ni PTV Tanzania.
Au vipi? Basi nashukuru blaza kwa kunipata kama hivi.
Sasa ukiingia YouTube naandika ukiingia YouTube naandika PTV Tanzania. Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masonic.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
Yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa tisha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.